I hope upo poa kabisa mwanafamilia wa Kasi Media. Leo ni Jumatatu tulivu, Jumatatu nzuri kabisa. Tumeanza na baraka za Mwenyezi Mungu. Natumai kwamba umesherehekea Idi yako salama salimini na umemaliza salama salimini. Na natumai pia kama ni shabiki wa Simba au Yanga, basi weekend hii kwako kote zimekuwa nzuri bana. Tuseme pia timu zetu zinazidi kutuwakilisha vizuri kimataifa na tuwaombee dua waweze kuvuka hatua hizo, waweze kufika hatua ya nusu finali. Good news ya story kubwa kabisa ambayo imake headline bana siku ya leo ni baada ya CEO mkurugenzi wa media ya EFM na ETV, MAJIZZO, baada ya kushare video clip bana ambaye ameamua naye kujibu mapigo kama ambaye aliweza kufanyiwa baada ya watangazaji wake wawili au mahiri ambao walikuwa wana influence kubwa sana kwa wasikilizaji baada ya kuchukuliwa bana kwa na mtu mzima DIAMOND Platnumz. Sasa siku ya leo na yeye MAJIZZO ameamua kujibu kwa kuonyesha aina yake ya kumtambulisha mtu ambaye ameona amefaa na yeye kukaa katika nafasi hiyo. Maana yake tukiangalia kama nafasi ya kwenye magazeti alikosekana, huyo mtu alikosekana watu wa kusoma magazeti vizuri. Sasa MAJIZZO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare clip ambayo inaweza kuonekana hapo. Ametengeneza ka content fulani, na hapo sasa tunataka tujue kwamba Sheikh Mansuri ndo nani hapo kama inavyoweza kuonekana au no, au kuna nini, kwa kitu gani alikuwa akiweza kutarget. So ameweza kuonekana kama video inavyoweza kujionyesha hapo, mazingira aliyokuwepo, the way alivyokuwa amevaa, alipoenda kumchukua Masanja mkandamizaji mpaka na kuweza kumfanya sasa kuwa miongoni mwa watu ambao au watangazaji ambao watakuwa wako pale katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Hii ni Kasi Media, Kasi Update. Sasa tuseme ni kipi, au tuseme kati ya hao wawili nani mkali zaidi yao, au nani ambaye atakuwa anafanya vizuri? Tujue kwamba Masanja mkandamizaji alikuwa na influence zamani, pia alikuwa na influence kubwa pia hata alipokuwa Wasafi katika kipindi chake cha gospel, mpaka sasa hivi alihamia EFM pia katika kipindi hicho hicho. Amekuwa ni mtu mwenye influence. Sasa amehamia katika sekta ya kusoma magazeti. Sasa tuseme kwamba tutaona ni kipi ambacho kitaenda kutokea. Hii na kuachia video kupate kuona namna the way alivyotambulishwa naye kwa aina yake, kwa namna yake. Hii ni Kasi Media, Kasi Update. Tupo kukupa update zote kabisa. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.